Naam, bila shaka mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Karibu tena, tuendelee. Shule za kibinafsi ziliendelea kuandikisha matokeo ya kuridhisha kutoka pembe tofauti humu nchini. Mwanahabari Catherine Imuraget anaangazia namna shule hizo zilivyoonyesha ubingwa kwenye mtihani wa KCPE ambao matokeo yake yalitangazwa hapo jana.
Huku sherehe za mtihani wa mwisho wa KCPE zikiendelea kote nchini, ni furaha kwa walimu, wanafunzi na wazazi sehemu mbalimbali nchini baada ya shule mbalimbali kufanya vyema kwenye mtihani huo. Sherehe zilinoga katika shule ya msingi ya Kenvic iliyoko Ngong, kaunti ya Kajiado baada ya wanafunzi kufanya vyema katika matokeo ya KCPE. Darwin Dulo alipata alama ya 411 huku June Loise Karimi akipata alama 409 na wanafunzi zaidi ya 12 wakipata alama zaidi ya 400. Wanafunzi hao walionyesha furaha huku wakisema ushauri kutoka kwa wazazi na walimu ndicho wamefanya kufanikiwa.
I feel very excited for the marks that I have been able to attain. So far so good, and we had very good teachers who have been there through day in, day out, and working to help us achieve the marks that we have gotten.
And I really thank God. The preparation was hard at some point, it had ups and downs, but in the end we made it. And I would really like to join Mangu.
Katika shule ya Chuna Academy iliyo mtaa wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, shamra shamra zilishuhudiwa baada ya wanafunzi 6 kuzoa alama 400 na zaidi. Watahiniwa waliofuzu wakikosa kuficha tabasamu zao.
Well, I would like to thank God for this achievement. He has been with me through all my years in primary school. I would also like to thank the directors of this school and together with our teachers.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shule hiyo Sofia Mumbi, hii ilikuwa ni darasa la 8 la kwanza na la mwisho.
This was our first attempt to do KCPE, and these children have left a mark in this school that will not go away anytime soon.
Ni mwingine shule ya Glorious Academy pia imesherehekea matokeo mema chini ya mkurugenzi Boniface Mangeti na ambaye ameiomba serikali kutoa ufadhili wa elimu haswa kwa wanafunzi bora na ambao wametoka familia maskini.
Lakini naomba serikali hata wanapofika pale mbele wawajane na bursaries ili mtoto asikwamie njiani.
Wanafunzi na walimu wa shule ya msingi ya Kindaville iliyoko eneo la Sabaki, kaunti ya Machakos, waliyapokea matokeo yao ya KCPE kwa mbwembwe, huku wakisema matokeo hayo yalikuwa mazuri kuliko ya miaka ya hapo awali.
There was a lot of commitment from the team, the leaders and the staff as well as the parents. I'm so proud of what each and every leader has achieved, and I couldn't be prouder. I couldn't be prouder given that this is the last class and they've left a mark in the history of this school.
Kwingineko, walimu, wanafunzi pamoja na wazazi wa shule ya msingi ya Skyrock iliyoko eneo la Soika walikuwa na kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya shule hiyo kupokea matokeo ya kuvutia ya KCPE. Hata hivyo, walimu wa shule hiyo sasa wamesema tayari wamejiandaa vilivyo kwa mtaala wa CBC, ikikumbukwa ya kuwa huu ndio ulikuwa mwisho wa KCPE. Nao wanafunzi wa shule ya msingi ya East Park Academy mtaani Joska wamekuwa na furaha isiyo na kifani. Zaidi ya wanafunzi 10 walijizolea alama 400 na huku mwanafunzi wa kwanza akipata alama 418 na kuandikisha historia ya shule hiyo kuwahi fanya vyema zaidi katika mtihani wa KCPE. Kwenye shule ya Kali Academy iliyoko kaunti ya Kericho, sherehe hizo pia zilinoga. Mwanafunzi wa kwanza akizoa jumla ya alama 412 licha ya changamoto walizokuwa nazo wanafunzi shuleni. Catherine Imuraget, KTN News.
Huku taifa linapoadhimisha tamati ya mtihani wa KCPE.